Password ya kufanya vizuri ni kutoa sadaka kwa watoto yatima, na ndiyo maana hii leo tumekuja hapa kituo cha Kurasini kutoa msaada, tukimwomba Mwenyezi Mungu kupitia sadaka hii atujalie tuweze kufanya vizuri na hatimaye twende hatua ya nusu fainali. Wadogo zangu, tarehe 29 mtafurahi. Na moja kati ya zawadi ambayo tumewaletea hapa ni TV ambayo tarehe 29 mtamuona mnyama akimfanya vibaya Al Ahly mkiwa hapa hapa. Kwa hiyo tunachomuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi ni waja wake dhaifu na tunajikurubisha kwake ili tuweze kupata huruma yake, tupate neema yake na tupate baraka yake. Kwa kuwa tunahitaji mema tarehe 29, basi tuna wajibu na sisi Simba Sports Club kufanya mema, na mema ambayo tumechagua kufanya ni kutembelea kituo hiki cha Kurasini na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kabla ya mchezo wetu na Jwaneng Galaxy, ametulitoa sadaka katika kituo cha watoto yatima pale Maturubai Mbagala, na Mwenyezi Mungu akatulipa ujira wetu, tukapata ushindi mnono wa mabao 6-0, mnyama akafuzu hatua ya robo finali.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wana Simba oye! Oye! Simba oye! Oye! Tanzania oye! Maana najua tunakwenda kwenye mpambano wa Simba na Al Ahly, lakini pia Tanzania inacheza, si ndio jamani? Tanzania inacheza. Karibuni sana makao ya watoto Kurasini. Haya ni makao ya taifa ya kulea watoto, yana muda mrefu tangu kuanzisha kwake. Lakini washukuru wana Simba, uongozi, wanachama kwa kuona kuelekea tukio hilo muhimu la kuiletea heshima nchi yetu katika klabu bingwa Afrika, mkachagua kuja kusali na watoto wenu na jumuiya ya Kurasini kwa ujumla wake. Tunawashukuru sana na karibuni sana. Lakini vile vile naona tuna baraka leo, maana yanasemwa, si ndio, kwamba ukiona mvua basi mnyama mambo yake yanaenda kuwa mazuri.
Inshallah.
Basi kuna programu ndogo tumeiandaa kwa ajili ya tukio letu. Kwa hiyo kabla tujaendelea inabidi tutambuane kwa kifupi. Lakini pia vile vile kwa wanahabari, watoto kuna rules ambazo zinazuia kidogo kuwachukua picha, lakini watatoa shukrani zao. Najua mna utaalamu wa kuchukua sauti, lakini kuna watu wameweka kule, huko tutaendelea kama kawaida. Nafikiri iko sawa sawa. Kwa hiyo tuanze utaratibu programu yetu kwamba kutakuwa na utambulisho, kutakuwa na taarifa fupi sana kituo angalau mkijue, lakini kutakuwa na salamu mbalimbali. Tutapata salamu kutoka Simba na bila shaka msemaji atazungumza na neno lake, lakini kutakuwa na salamu kwa mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa yuko hapa, lakini vile vile ni kiongozi wa dini pia. Kutakuwa na dua kutoka kwa viongozi wa dini, kutakuwa neno la kukabidhi zawadi ambazo mmewaletea leo watoto. Alafu kuna dua na shukrani kutoka kwa familia ya Kurasini. Baadaye kutakuwa na neno la shukrani ambalo mimi nitaongea, na hapo ndo mtanichukua vizuri zaidi, si ndio jamani? Hizo mwanzo nilikuwa naweka mambo vizuri. Basi sasa naomba mimi niwatambulishe. Mimi mwenyewe naitwa Twa Kibarula, ni meneja wa makao ya watoto Kurasini. Lakini pamoja nami Bwana Monyo uweze kututambulisha timu yako ya Simba kwa ufupi, ambao ugeni tulikuwa nao.
Tayari tunayo msemaji wa klabu, msemaji wa Afrika. Maana siku hizi sio wa Simba.
Naam.
Wa Afrika, Ahmed Ali.
Ambapo tumeongozana pia na dada Amina wa Simba kutoka matawi mbalimbali ambao nawaona wametuzunguka hapa, walikuwa kwenye shughuli zingine pia za Simba, lakini tunashukuru tumejumuika pamoja nao. Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo tumeipata, hasa ya kuja kwenye hiki kituo cha watoto yatima ambapo imekuwa ni utamaduni wetu sasa. Wengine wanakoenda kwingineko, sisi tunamgusa Mungu kwa njia ya sadaka, kuwaona watoto yatima. Mechi iliyopita tulienda kituo cha watoto yatima pale Maturubai, na tuliona jinsi ambavyo ile sadaka ilimgusa Mungu.
Naam.
Maana yake kuna watu waliondoka na kipigo cha magoli 6 pamoja na kupokelewa na mama jirani, lakini bado Mungu aliheshimisha ile sadaka yetu. Tukasema mara hii tuje Kurasini, na Kurasini kama mnavyofahamu, mimi ni mzao wa Kurasini. Kurasini ni lango. Naomba tuwaambie waandishi wa habari kama mlikuwa hamjui, Kurasini ni lango la jiji la Dar es Salaam.
Zaili shairi.
Kwa hiyo mambo yote ni Kurasini. Tunaamini kwa sadaka tunaenda kuitoa leo kwa ajili ya mechi ya kesho kati ya Simba na Al Ahly inaenda kufanya mambo makubwa. Kwa kawaida sadaka huwa inamgusa Mwenyezi Mungu katika kiti chake cha enzi. Katika mambo yote wanadamu tunafanya, sadaka ndio namba moja inayomgusa Mungu. Maombi ni sawa, dua ni sawa, lakini unapofanya sadaka unamgusa Mungu moja kwa moja. Sadaka hii tunaomba ikamguse Mwenyezi Mungu akatufanyie wepesi kwa mechi ya kesho, tukapate ushindi mkubwa, na ikimpendeza Mwenyezi Mungu mechi tuimalize kesho hapa Taifa. Basi mara baada ya kusema hayo, nikushukuru sana meneja. Mambo mengine atamalizia msemaji wa klabu, ila mimi nawakilisha group moja inaitwa Simba HQ. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Bwana Moyo. Pamoja nasi tunao uongozi tuliujulisha wa serikali za mitaa, lakini na kiongozi wa dini na kiongozi wa serikali za mitaa, naomba ujitambulishe, na vile utakuwa na jukumu la upande wa Wakristo kwa maana ibada.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Simba oye! Sauti haitoshi. Simba oye! Watatoka? Watatoka? Kwa jina naitwa John Ngalawa Golden au John Madon, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Chaulembo, kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke. Nawakaribisha mtaa wa Chaulembo, kata Mtoni. Hiki kituo ni mali ya kwetu, ni mali ya kwetu, ni kituo cha serikali. Serikali ni nani? Serikali ni mimi na wajibu mkubwa wa kukisimamia kituo kuhudumia ni sisi wenyewe. Nasema Simba big up, Simba oye! Kwa sababu nimeambia najitambulisha. Asante mkuu.
Asante sana. Na tunayo pia shehe wetu Sheikh Hassani, tulimpa taarifa kwa uharaka sana, lakini ameweza kuacha shughuli zote, ameungana nasi. Naomba ujitambulishe tafadhali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, Simba oye.
Oye.
Najitambulisha, jina langu naitwa Hassan Hamza, ni imamu msaidizi wa Masjid Ijtimaa iliyopo hapa Mtoni Bokolani, kata ya Mtoni. Kwa hiyo tuko pamoja katika kituo hiki cha watoto yatima. Huwa mara nyingi sana tunakuja kuwapa mawaidha mbalimbali vijana, kuwapa mafunzo ya dini kwa upande wa dini. Kwa hiyo ina maana kwa hili ambayo tumeliona hapa, tunaona kweli Simba iko vizuri na Simba wanajali sana watoto yatima, na Mungu sana anapenda sana katika jambo lake, ukitaka kumuomba basi kupitia sadaka. Kwa ina maana kwa hili ambalo mliolifanya, mimi nadhani kwa kesho, sijui kama kesho kutwa sijui kama atatoka mtu. Kwa hiyo tuseme tu Simba oye.
Asante sana shehe wetu, na kwa sababu ya muda nadhani sehemu ile ya taarifa ya kituo tunaweza tukairuka, kwa sababu huduma tunazozitoa ni kwa watoto wenye uhitaji ambao wana changamoto mbalimbali, ambao Familia na jamii imeshindwa kuchukua wajibu wake. Kwa hiyo wanaletwa hapa ili wahudumiwe, lakini wakati huo tunaendelea na jitihada kuhakikisha kwamba wanapata familia za kudumu, kwamba hapa kituo cha watoto au chochote kile sio sehemu ya kudumu ya malezi ya watoto. Tunawapokea wakati tunashughulikia changamoto zao kwenye nini, familia na jamii. Kwa hiyo pale familia kama kuna yatima, maana yake yatima huyu ana ndugu, kuweka utaratibu tuwalelewe kwenye familia. Lakini kama katelekezwa, vile vile tunafanya utaratibu wa kusuluhisha hizo changamoto, mtoto arejee kwenye nini, familia. Kama ndugu hawapo kabisa, kuna huduma inaitwa kuasili watoto. Kwa hiyo lengo la serikali kwamba watoto wapate familia ya kudumu, na hapa tuwalee kwa muda, baadaye warejee kwenye familia. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanawiwa, wanaweza wakaja kwenye vituo kuwachukua watoto wakawalea kama watoto wao wa kuzaa. Ni moja ya huduma muhimu ya malezi na makuzi ya watoto. Sasa baada ya maelezo haya mafupi, sasa naomba nimkaribishe msemaji wetu wa Simba Sports Club Bwana Ahmed Ali. Najua Simba ni kubwa, si ndio? Simba ni kubwa kuliko watu, si ndio? Nikukaribisha sana, karibu sana.
Asante. Utayari? Awali ya yote nianze kwa kutoa shukrani kwa uongozi wa kituo hiki cha Kurasini, lakini vile vile nitoe shukrani kwa serikali ya mtaa, viongozi wa dini na wanasimba wote ambao tumekuja hapa hii leo kwa ajili ya kutimiza sadaka hii kwa watoto hawa ambao kiasili na kimsingi sisi ndio wazazi wao. Kama hapo mnafahamu, tarehe 29 tuna mchezo mgumu, tuna mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima yetu wa kuandika historia nyingine ya kwenda hatua ya nusu fainali ya Ligi Mabingwa Afrika. Tegemeo letu namba moja katika mchezo huo ni Mwenyezi Mungu. Na ili Mwenyezi Mungu akupe unachokihitaji, lazima na wewe uoneshe jitihada za kumuomba. Na moja ya njia za kumuomba ni kama hizi za kutoa sadaka, hasa kwa watu ambao wanaohitaji. Amezungumza hapa ndugu yangu Monyo ya kwamba moja kati ya vitu muhimu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu basi ni pamoja na sadaka. Kwa hiyo yeye tunampigia goti na kumsujudia tukimuomba tarehe 29 atujalie tuweze kupata ushindi, na hatuwezi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Lazima twende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na chochote mkononi, na tunakwenda kuwapa wale ambao wanastahili hicho ambacho tunacho mkononi. Na Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Hayakuwa malipo ya wema kuwa ni mema. Kwa kuwa tunahitaji mema tarehe 29, basi tuna wajibu na sisi Simba Sports Club kufanya mema, na mema ambayo tumechagua kufanya ni kutembelea kituo hiki cha Kurasini na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kabla ya mchezo wetu na Jwaneng Galaxy, amezungumza hapa Monyo, tulitoa sadaka katika kituo cha watoto yatima pale Maturubai Mbagala, na Mwenyezi Mungu akatulipa ujira wetu, tukapata ushindi mnono wa mabao 6-0, mnyama akafuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi tunafahamu password ya kufanya vizuri ni kutoa sadaka kwa watoto yatima, na ndiyo maana hii leo tumekuja hapa kituo cha Kurasini kutoa msaada, tukimuomba Mwenyezi Mungu kupitia sadaka hii atujalie tuweze kufanya vizuri na hatimaye Twende hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunachomuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba sisi ni waja wake dhaifu na tunajikurubisha kwake ili tuweze kupata huruma yake, tupate neema yake na tupate baraka yake ya kutuwezesha kufanya vizuri tarehe 29. Tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Al Ahly, ni mpinzani mgumu mgumu kweli kweli, hakuna mpinzani kama yeye barani Afrika. Ndio timu namba 1 barani Afrika, ndio timu yenye mafanikio na mataji mengi barani Afrika. Lakini kwa juhudi zetu Simba Sports Club, kwa ubora wetu Simba Sports Club, na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunaamini tarehe 29 Al Ahly anakufa kifo kibaya.
Amen.
Na mimi niwaambie wadogo zangu wa hapa Kurasini, na nimefurahi nimeona wengi wamevaa jezi ya mnyama. Tafsiri yake ni kwamba kituo hiki kina wanyama wengi. Wadogo zangu, tarehe 29 mtafurahi. Na moja kati ya zawadi ambao tumewaletea hapa ni TV ambayo tarehe 29 mtamuona mnyama akimfanya vibaya Al Ahly mkiwa hapa hapa kituoni. Kwa umri wenu nyinyi huu hamjawahi kuona mtu anafanyiwa ukatili wa kiwango ambacho tunakwenda kumfanyia Al Ahly tarehe 29. Kwa hiyo wadogo zangu na wanasimba kwa ujumla, niseme tu ya kwamba sisi kama uongozi tumejidhatiti vilivyo, tumejiandaa barabara, tumejiandaa sawa sawa kwa ajili ya kwenda kupata matokeo tarehe 29. Na kwa kudhihirisha hilo, Simba Sports Club tumeungana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa sadaka hii hapa, ikiwa ni sehemu ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia kuelekea katika mchezo huo. Na ningependa kutoa rai kwa wanasimba wengine katika maeneo yao kabla ya tarehe 29, kila mmoja kwa kile ambacho amejaliwa aende kukitoa, kama ni hospitali, kama ni kituo cha watoto yatima, popote pale ambapo watu wana uhitaji, apeleke sadaka yake hiyo, na nia yake iwe ni kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba natoa sadaka hii uisaidie Simba yangu tarehe 29 tuweze kufanya vizuri. Wana Simba wote Tanzania hii, kila mmoja akatoa sadaka kwa kunuia Simba tufanye vizuri. Mwenyezi Mungu yuko pale kwa ajili ya kuitikia dua za watu, na ameahidi yeye mwenyewe wakati anamwambia Mtume, watakapokuuliza waja wangu waambia kwamba mimi nipo karibu kujibu dua zao. Yaani yupo karibu, zingatia neno karibu. Sasa ili upate ukaribu huo lazima uombe, na kuomba kuzuri ni pamoja na kutoa sadaka. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanasimba nchi nzima, hatujachelewa. Tuna leo Jumatano ambayo kimsingi ni kama imeisha, lakini tuna Alhamis na tuna Ijumaa mchana kutwa kabla ya mechi. Kila mmoja katika eneo lake atoe sadaka, na si lazima iwe kubwa. Sadaka yoyote, ili mradi nia yako ni safi ya kuiombea timu yako, basi toa sadaka yako ili mnyama Simba Sports Club tufunguliwe njia ya mafanikio tarehe 29, twende tukamnyonyoe Al Ahly, mnyama haende nusu fainali. Ni malengo ya kila mwana Simba kuhakikisha kwamba Simba yake inakwenda nusu fainali, na jukumu la Simba kwenda nusu fainali halibaki kuwa ni jukumu la viongozi pekee. Ndio maana hii leo unaona akina Amina Poyo, unaona akina Ashrafu, unaona akina Monyo wanaunganisha nguvu kutoka matawi mbalimbali, wanaunganisha nguvu kutoka makundi mbalimbali na kutoa sadaka yao, kwa sababu sisi wote wana Simba lengo letu ni moja. Lengo letu wana Simba ni kumtoa Al Ahly. Lengo letu wana Simba ni ushindi tarehe 29. Kama lengo letu ni moja, tuna wajibu hivi sasa kufanya matendo mamoja na kuzungumza lugha moja na kusimama pamoja tuweze kumshinda adui yetu wa tarehe 29. Simba Tubaki na furaha ya kudumu, tuandike historia mpya, mnyama aende nusu fainali. La mwisho kwa wadogo zangu niseme ya kwamba tupo nanyi bega kwa bega, msijisikie unyonge, nanyi ni sehemu ya familia ambayo sisi tunatokea. Kwa hiyo na wito wangu ni kwamba ishini maisha ya furaha kadri inavyowezekana, na tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anafahamu hatma ya kila mja wake. Kwa hiyo wadogo zanguni, nanyi tunaomba vile vile dua zenu. Wanasema watoto, dua watoto wadogo inakuwa makbul moja kwa moja. Kwa hiyo tuombeeni dua. Tuna vita kubwa tarehe 29, lakini ninyi mkipiga goti na mkasujudu na mkamwambia Mungu asaidie Simba Sports wenzetu tarehe 29 wafanye vizuri, Mwenyezi Mungu anafungua milango yake na mnyama anakwenda kufanya vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Tumewaletea zawadi mbalimbali, zipo ambazo mmehitaji ninyi wenyewe kwa majina na nyingine tumejiongeza sisi kwa mapenzi yetu. Naamini zitaleta faraja na matumaini makubwa kwenu na kwa kituo kwa ujumla. Asanteni sana.
Mtoto mmoja upande wa Wakristo mpe Bible, mtoto mmoja upande wa Waislamu mpe msahafu.
Kuna kipindi cha zawadi, si ndio?
Okay.